Amesaini ndio walikuwa wamepea Ken na nani.
Eh. Sasa yes.
Wakachukulia advantage.
Sasa si tungekubali, ndio koti ikasema hao kwanza wasiai kuja, wasiingilie kitu yote inahusiana na hii nyumba
Mpaka kesi ishe.
mpaka hiyo kesi. Na unajua hiyo kesi imekaa tangu 2004.
Si hata 204 mlikuwa wadogo sana.
Lakini
Eh, lakini mimi nilikuwa nimetoka,
Ulikuwa ushatoka wewe.
mimi nilikuwa nishatoka, nimeenda Nairobi nini.
sasa mzungu alienda wapi?
Mzungu, si kesi bado inaendelea,
Yeye yako alikuwa ananyang'anywa.
si ndio? Si ilikuwa hiyo sana.
Yaani dona akuje, doni akuje alafu unyang'anye dona.
Unajua Kenya, wewe si unajua Kenya, unyang'anye dola pia, si unataka tutupe nje.
Hey.
Unaona vile yani Kenya, si mnajua tu mambo ya Kenya, you get, yani mtu ako na hizo guts.
Ni mambo ya Kenya. Lakini venye mimi nimeangalia hapa, mimi siona mtu mbaya. Ni ile tu influence kidogo.
So ndio nasema you see hizi issues zinakuja na kuna hii ya koti itaweza implicate a lot of.
Italeta mbaya.
So ndio nimesikia hiyo nikakuja nisikie.
So sisi mimi nilikuwa nimesema, nikwambia ikifika mahali tunatupania maneno hapa,
Yeah. Na kitu fani wajanipigia.
ai sijui. Kwa sababu hata nani ameitwa, Mido ni kuitwa ameitwa, nani ameitwa, hata anaitwa nani, Alex ameitwa.
Omedi huyo eh.
Ahmed. So tumeongea, mimi ile kitu nilikuwa nimekaa, walikuwa wameniambia tulikuwa tumeongea hapa kana wewe. Ukaniambia pesa unapeana haisaidii, si ndio?
Eh,
Nikakwambia sikuwa napeana that 2000 by that time. Nikakuja nikaingisha 5. So nikamwambia sasa wacha tufanye plan venye kanisa itafanya nini? Italipa. Tumepata Bible school. So nikasema Bible school nikikuja walipe hiyo, hata kama tutaongea walipe hiyo na mimi niongeze zingine. So, kwa sababu sasa kulipa si hatutaki, lakini uwezo. Tukakaa, hata wamekuja hapa wamekaa hapa karibu 1 month. So tulikuwa tumeelewana by January nitalipa tena. Na nani akaniambia Medi kwamba ikifika mwezi wa 6 tena tutarudi tufanye nini? Tukae chini.
Tuelewane.
Nikamwambia mimi hall kweli sisema ati inatosha hiyo pesa mimi nalipa. Lakini naye mimi niko na limitation juu nikiweka lunch hour nasa liko hapa chini. Morning glory nasa liko wapi? So na mimi lazima nikuje jioni, hata nakujanga saa nyingine jioni hata saa 10 lazima ningoje watoto waende kwa sababu pia niliwapata hapa. So na mimi sikuwa nimepewa nyumba hata nimesaini mahali. So mimi nategemea Ken venye ananiambia tutii, kwa sababu kama ni shule mbili si unajua zinapelekana vizuri.
Naona sasa tena hiyo bila hiyo sasa hata ndio shida.
Lakini sasa tumefika kwa place kitu wamekubaliana, Ahmed amesema wataniandikia agreement without Ken. So mimi nilipe nikiwa church. Hiyo ndio kitu wamesema.
Eh.
Ndio sasa hiyo issue ya pesa ishe. Wakasema nalipanga pesa zingine mzuri.
So issue ni pesa.
Hii issue ni pesa. Sasa nikamwambia sasa
Lakini issue ni kama ni pesa, alafu tena in a way hawataki Ken.
kuna kirachi na Ken.
Hawataki Ken. Sasa naye kama ni hiyo
Si Ken basi ajiondoe basi.
juu hata yeye hakuna kitu anafanyia.
Ni ile tu.
Unajua, wacha nikwambie my friend. Ile unajua ile board haina nguvu. Kina hawezi onekana hapa.
Kina nani?
Akina Muya.
Aha.
If wacha nikupee example. 204 mpaka saizi how many years?
Ni mingi.
Ni 20 years.
Wewe ushaisikia ati wanakuja hapa kuclaim?
20, around 20.
They don't have because
Koti.
koti iliweka status quo na kuonekana ya kwamba sisi tulikuwa tupigwe nje tukae bila kitu hiyo miaka yote.
Iliweka status quo.
Hapa tuliingia 93, the first group iliingia 93. So what's our benefits? So ndio ukiona hao vijana wanajaribu hiyo 10,000 at least ni tu benefits tudogo, si kitu kubwa ya kusustain tu, but the bigger issue is we see what the courts will final, the final verdict.
Yaani kakitu tu kakuka.
Verdict.
Determination.
Yes, but the final verdict ni sisi tufaidike, because after all those years those guys,
Hiyo ndio kitu. Ulikuwa unang'ang'ania.
kama mi niko na struggle kulipa school fees na bodi iko inatumiwa pesa, you get how it goes, yeah?
Wanakula.
So wewe uko pale bado unatafuta pesa ulipe school fees na school fees inalipwa hiyo miaka yote.
So na wako.
Huo mtu unaweza patana hata umwangalie mara pili, huwezi. So those guys hawana say, they don't,
Hata mimi siwajui, hatuwajui hata kwanza.
you get, eh?
Si mimi najua sisi hatuwajui.
And unajua nawaambia ndio in case mtu akuja sema ati sijui anaongeaga nao, you Not get far.
Nafikiri
So wewe unatu advise aje?
Because for your nini, if those guys wangekuwa na nguvu, hii kitu ingekuwa imeuzwa kitambo kuanzia 204.
Kwamba
You get? But ndio unaona sisi tuko hapa kuangalia.
so sasa
Unaona? So it is good if mi naweza advise, juu sikuangi hapo sana. Get good terms with the police.
Yeah.
Kama mimi ndakuja tuongee ina shida. But si violence, no.
Si nzuri.
Sasa ati pastor wamepigana.
Si poa.
Unajua hata wangempigia hapa ndani.
Violence no.
Nikaona tu mimi nikasema ah, wacha niinue mikono.
You get it?
Sio nimesanya vitu hata tulikuwa tumetoa.
Uone makata
Tulikuwa tumesema hapana, mimi sitaki mambo mengine kwa sababu sasa sisi tunaletanga amani.
So sit down with Omedi.
Sasa tukikuja shida.
Yeye ndiye because Omedi is just one of us. Ni sisi tumempea hiyo nguvu tu oversee.
But he's a very good man.
But ikifika pahali ni kama sisi, itabidi sasa tutoke.
But he's very reasonable. Nimekaa na yeye, he's very reasonable.
You get? You get tuseme ya no, hii
Haiendi bado.
Sa na tutaki hiyo because sasa tena si tutaanzana. You get? Ndio hiyo tunajaribu kuavoid. Hiyo issue ya power.
Hata jina ni sawa. Ulikuwa unaitwa Andrew.
Mimi naitwa Andrew.
Alafu kuna Omedi, kuna Mido, kuna Graham,
Kuna Mido, Opodi, Mike, Graham. Graham is the first, kama first born, yani yule kijana mkubwa wa boma.
team. Oho. Na unajua ni rafiki yangu Graham, mimi hata sasa peleka na mahali.
Umeshika?
So Graham ndio mkubwa.
Yeah, Graham ndio mkubwa.
So tu wewe unaona tufanye aje?
So elewaneni tu. Mimi sioni,
Sasa
Unajua this ni family.
you get?
Wewe si umesaidika hapa, hata mimi nimesaidika. Juu nilianzia hapa, si ndio? Miaka 6 nimekaa, hii ni ya 7. So nimesaidika. Juu wakati ule sikuwa na pesa, wakati nimepata kidogo, na wakati sasa ninaweza kubali kuandika agreement. So ni vibaya sana mmeitwa mnakula kwa sherehe alafu mnakosania chakula yenye nyinyi wote mmealikiwa. Unajua hapo inaonekana ni kutokuwa na shukrani.
Kabisa kabisa.
So hata ni kutokuwa na shukrani.
Then pastor, mimi ni mtu najua maandiko. You get? That's why kwanza violence haifai kuwa.
Hiyo ndio imeshidi. Hata isipokuwa ni hiyo
Ati kushikana mashati mnapigana. Inafika wapi huko? Hata ningekuwa hapo ningesema ah, hapana hapana.
najua unaona Ken alikuwa anapiga simu, hii simu yangu ilipasuliwa. Umeona hapa? Ilipasuliwa.
Ilianguka chini hapo.
Ianguka juu alikuwa sasa alikuwa ameniambia nisaidie namba, unajua walimvamia.
We did the commission.
Sasa akasema nisaidie namba nipige. Unajua sasa unaomba
Na what is the motive yeye kuvaa? You know there must be a reason.
kitu ya kwanza, kitu inafanyika, wanasema ile agreement ya ni fake. Wakamwambia transfer kwetu, hakutransfer. So wakachukua forcefully simu. Unaona? Wakati walichukua simu, sasa akaniambia nisaidie simu nipige kwa sababu naona kama imekuwa. Sasa in the process ya kuchukua simu ndio ile hasira, sijui nani alikuwa anatafuta.
Apigie nani?
Unajua sasa mtu anatafutanga msaada. Anaweza tafuta hata askari ama nini nini. Nadhani alikuwa anapiga kwa police station. Wakati alikuwa anataka kupiga, unajua sasa ile anatetemeka, sasa akijaribu kupiga simu ni kama haiye.
Haiendi.
Sasa nani akaona huyu anamsumbua, akamwambia tuende kwa panda pikipiki tuende polisi. Hata mimi nimepelekwa polisi. Nimenunuliwa nikawekwa pikipiki, nikaambiwa kuja useme. So wakati alikuja huyu akakasirika akampiga kofi, ndio simu ikaanguka chini. So simu ikaanguka, sisi mimi nikachukua simu. Ndio sasa wakanibeba, wakanipeleka mpaka hapa, inaitwaje?
Post.
Wakanipeleka pale.
Hata kuna huyo polisi ya huyo tulisoma na yeye.
Ken naye venye si ndio anasema ati hapo ni home, mimi hata siwajua wajua.
Hapo hapo hao tunajua wote.
Sasa mimi tukafika pale tukakaa pale.
Kwanza kuna wenye wanajua hii nyumba hiyo enzi.
So nikaita sasa mimi nikapigia Ken nikamwambia kama umetoroka kuja kwa polisi, sasa unajua polisi huwezi pigwa hapa ndani.
Mapolisi.
Sasa naye kumbe alikimbia akaingia Pinewood, akaenda akaleta polisi. Sasa polisi wakakuja hapa. Sasa na wale wakakuja wenye walikaa hapo na hasira zilikuwa juu. Wakasema tuende tumchukue. Sasa kukuja kuchukua Ken, wakakuta Ken ako na askari. Tena wakambeba wakampeleka wapi? Pinewood. Sasa sisi tukatoka hapa na mguu tukakanyaga mpaka wapi?
Fine.
Pinewood. Na huyu ndiye akakuja, watu wakakuja. Tumeongea na polisi, wanajua mambo yao. Walitustua stua tukanyamaza. So baada ya muda hasira zimefanya nini?
Imetulia.
Sasa tukaanza kuulizwa ni nani anaumwa sana. Tukaanza kuelezea. Mara ya mwisho hata tuliombana msamaha. Nani akasema, mmoja akasema nyani asi.
Kupigana.
Na mimi nikamwambia kusema kweli, mimi ninaumia kwa sababu nime apply rangi, nimeweka rangi hapa chini, Tulielewana nikiweka stima niweka hapa tutaelewana bei.
Kupigana hapana.
Walikupea grace period. Sasa tukaelewana Januari nitalipa shilingi elfu ngapi? 10,000. Sasa mimi nikajua 10,000 siwezi nitafute mtu akuje naye hiyo Bible school tushikane.
Shikana.
Hata nilikuwa nafikiria niweke hapa kitu ya kurekodi kama audio recording kwa sababu sasa ndio i generate pesa. Unajua pesa inatafutwanga, huwezi sema kuna. So na nilikuwa na update hata nani Graham ndiye amekuwa akinitengenezea kompyuta ya kufanya editing. Sasa in the process tukakuta tulifanya ujinga, tukaombana msamaha. Of course kwa polisi ukiingia.
Sasa finally what have you agreed?
Huyu ameniambia, Omedi ameniambia kuanzia jana nilipe 10 mpaka mwezi wa sita.
Sita.
Mwezi wa sita atakuja kureview.
Ah.
Sasa hivyo ndio ameniambia, na mimi nikamwambia mimi sina maneno, lakini polisi akainsist tuandikishane.
Agreement ni mzuri.
So kitu tunakuwa
Because you know why? Wakati hii kitu inafika mbele unaulizwa, where is the agreement?
alafu tena kitu kingine ilikuwa inaonekana tunafanya makosa. Saa ingine unakuta huyu amenipigia kuna shida, nikimpatia pesa hafikishi wengine.
Ah, ah.
So huyu ameniambia pesa itakuwa inapewa mtu mmoja na yeye anapata information. Siku ile naenda kwa share, anawaambia kuja mfanye nini? Sharing. Isikuwe tuna share ama
Wewe ikifika unaambia ongeeni na huyu.
sasa ndio ameniambia, sasa ndio ameniambia.
Hivyo. Hivyo utapata shida.
Sasa ndio hivyo.
Sasa ni nani mmekubaliana atapewa? Medi?
Nani ameniambia Omedi ataniambia mwenye atapewa juu yako kuangi hapa.
Yeah.
Sasa akaniambia ataongea. Hata nilikuwa nataka niwaambie wangekuwa wangenipatia account,
Hata mimi sikuangi. Mie hapa nakuja watu wangu.
angeniambia account, nilikuwa nataka nipee account, angenipea account, ningeandika standing,
Oh, ulitoka mapema.
But I live around.
Oh.
ningeweka standing order,
Najua lazima tuangalie angalie.
ningeweka standing order,
This is a lot of money bwana.
ningepeana standing order, ni mingi, ningeweka
Ama wewe unaona aje?
Pesa.
mimi ningeweka standing order, pesa ikifika siku fulani nakata inaingia kwa ba. Lakini sasa wakaniambia ile unajua unalipa mtu venye anasikia comfortable. Kwa sababu lakini nimefurahi, but ile kitu nilikuwa naogopa iende kotini, ningesikia vibaya.
Ikienda kuna ile sasa yenye inasema.
Sisi wote tuna lose. Unajua sisi wote tunge lose kwa sababu wangesema ifensiwe.
Unajua sasa.
Ama unajua koti inasema anything. Na tungeletea hata shida mwalimu na hana maneno.